Langu naitwa David Lutembeka na ndiye founder au mwanzilishi wa Unchained Worship Ministries. Kwa ufupi tu, Unchained Worship Ministries imetokea Marekani, ilianzia Marekani. Sasa hivi tunafanya event yetu ya kwanza siku ya kesho, lakini dhumuni la kuanzisha Unchained na tukaita Unchained ilikuwa ni kuvunja neno Unchained liko pale, kuvunja hali ambazo tumezoea kuwa nazo hasa kwa vijana. Tukaanza lakini tukaanza zaidi kuleta wanamuziki pamoja, kufanya worship pamoja, alafu kuweza kuwabadilisha vijana kwa njia hiyo. Sasa tumekileta Tanzania, kesho ni mara yetu ya kwanza, tutakuwa tuna event tunaita ambayo itakuwa ni overnight kutoka mpaka saa 11 asubuhi. Tutakuwa tuna wanamuziki mbalimbali, tunaye hapa Bwana John ataongelea kuhusu hilo, lakini tutakuwa tuna wanamuziki mbalimbali na pia tutakuwa tuna speakers, waongeaji mbalimbali ambao wataongea na vijana. Tumeshirikiana sana na vyuo kwa sababu Unchained inataka kushirikiana na vijana ambao ndio taifa la kesho. Ujue ukiwaingiza vijana katika mambo ya kimaadili na kuweza kufanya vitu sawasawa kulingana na Mungu anavyotaka katika maisha yao, pia unakuwa na viongozi kama wa kitaifa baadaye, unakuwa na viongozi wazuri. Kwa hiyo tumeshirikiana sana karibu na vyuo vyote hapa Tanzania, hasa Dar es Salaam. Kwa hiyo vyuo vyote vita participate kesho, vitakuwepo na hiyo itatusaidia kuweza na ndio maana tuna waongeaji tofauti tofauti ambao wataongea na vijana katika vyuo kuhusu mambo tofauti tofauti ya kikanisa, lakini pia ya kijamii. Sawa, tafadhali lisukume, itakuwa ni usiku mzuri wa kusifu na kuabudu na kusikia mambo tofauti tofauti, na ninaamini kwamba Mungu atafanya kitu cha tofauti. Huu ni mwanzo tu, this is just the beginning of it. Tunapanga kufanya kila mwaka sasa at least mara moja, na aim yetu kubwa itakuwa ni siku ya 7/7, tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu tutakuwa na event kubwa ya Unchained Worship. Tutawaambia itafanyika wapi, lakini tunategemea kufanya sehemu uwanja mkubwa mlionao hapa Tanzania. Kwa hiyo tarehe 7 mwezi wa 7 ndio event nyingine itakuwa inakuja. Hiyo siku ya 7/7 ni siku nzima ya kuwa na activities kama festivals hivi, alafu baadaye tutakuwa tunaabudu.
Unchained Worship itakayofanyika siku ya kesho Ijumaa, tarehe 21 mwezi wa kwanza kuanzia saa 3 mpaka saa 12 pale uwanja wa Kenton Ground, Afrika sana karibia na TRA. Na kipekee kabisa kwetu sisi Tanzania, hii ni opportunity kwa sisi vijana ambao tuna talent na vipawa ambavyo tunaweza tukavitumia kumtumikia Mungu na kufanya vitu ambavyo vitatupa nafasi ya kumsogelea Mungu zaidi. Na kipekee sana mimi ni mshukuru David pamoja na timu yake ya Unchained Ministry kuja Tanzania sasa kufanya hili tukio kwa mara ya kwanza. Ni tukio ambalo halijawahi kutokea. Na litakuwa la tofauti na mengine yote ambayo tumewahi kufanya before, kwa sababu tunaamini hatua moja baada ya nyingine, kila tunapopiga hatua tunaongeza tena levels. Na siku ya kesho itakuwa ni ibada itakayoanza saa 3 mpaka saa 12, na tumeshirikiana na watumishi wengine wengi. Kutakuwa na waimbaji, kutakuwa na speakers, kutakuwa na comedian, tutakuwa na Paul Clement, tutakuwa na Dr. Ipiana, tutakuwa na Gwamaka Mwakalinga, tutakuwa na Bon Kings, tutakuwa na Francis Jamrak, tutakuwa na mama yetu Upendo Nkone, tutakuwa na kwaya nyingi nyingine nyingi, tutakuwa na speakers wengi. Kikubwa siku ya kesho ni siku ambayo tunakusanyika ili kumwabudu Mungu, ili kumshukuru Mungu na kuanza huu mwaka kwa nguvu tena, bila kuwa na kikomo cha muda, bila kuwa na kikomo cha aina gani wewe unataka umwabudu Mungu wako. Lakini tunatamani pia iwe ni chachu kwa vijana wa Tanzania kwamba tunapojihusisha na masuala ya kimaadili inatutengenezea mazingira mazuri ya kuwa na taifa bora pia baadaye, kuwa na viongozi bora baadaye. Kwa hiyo ni wito wangu kwa vijana wote Tanzania, Dar es Salaam na mikoa jirani ya Dar es Salaam kwamba jambo letu ni moja, siku ya kesho Unchained Worship itakayoanza saa 3 mpaka saa 11 asubuhi. Na kwa sababu tumeshirikiana moja kwa moja na wanafunzi wa vyuo, tumerahisisha namna ya wao kufika eneo la tukio na kurudi vyuoni kwao. Kwa hiyo kwa vyuo vyote vya Dar es Salaam Tutatoa usafiri wa kuwatoa vyuoni na kuwaleta katika eneo la tukio na baadaye kuwarudisha baada ya ibada kuisha. Na ni wito wangu sasa wananchi wengine ambao sio wanafunzi na nini, mazingira jirani, wote tukaribie Kenton kesho, na ni mwanzo tu wa kuelekea ile tarehe 7 mwezi wa 7 ambao tutakuwa na festival nyingine kubwa kabisa ambayo mwanzo wake sasa ni siku ya kesho. Kwa hiyo wote tuwepo na usipange kukosa siku ya kesho.